Wewe rafiki yangu Joan, mwenendo gani unakwenda nao? Mbona umebadilika hivi sasa hivi? Kwa nini wewe unapenda na kutembea na watoto wadogo wadogo? Watoto wadogo wadogo watakusaidia nini wewe? Wewe si una mumeo wewe? Yule baba ni mtu mzima kabisa, mbona unataka kumdhalilisha wewe?
Yaani Debora, ulivyoniita hapa nilijua unanitia cha maana kabisa, kumbe umenitia huo upuuzi wako huo. Achana na mimi, usinifuatilie kabisa. Niache, haya ndio maisha yangu niliyochagua. Kaa na wewe na madeladela yako hayo yaliyokupauka muone. We vipi? Unioni mwenzio nilivyo?
Utayakumbuka maneno yangu, utakuja kudhalilishwa na watoto baadaye. Kwenda ejue. Muone huyu ovyo.
Vipi, mbona sasa umekuwa mnanuna, shida nini?
Mimi nimechoka bwana. Jana usiku hatujala. Leo tena toka asubuhi sijala, saa hizi unakuja kunilisha mimi ugali na chumvi. Tena ugali wenyewe robo. Ndio nini sasa?
Sasa mpenzi wangu, leo tumekosa, kesho tutapata tu.
Kupata ndio tule ugali na chumvi.
Ha. Kwanza wewe hapo ulikuwa unasema kwamba unapenda sana kupendeza kuliko kula. Sasa ndio hivyo.
Kwa kama tumekosa ndio tule ugali na chumvi.
Vumilia. Ndio maisha ya vumilia.
Jamani, samanini jamani, kumbe kwa mkanyagia ugali wenu. Mpaka unena jamani. Sasa na ulikuwa mtamu jamani. Samanini jamani. Ah, ugali na chumvi.
Toka jana sijala. Leo ugali umewekwa, ugali wenyewe na chumvi. Hamna hata mboga ya maana. Jitu linatoka huko likotoka linakuja kukanyaga. Mimi nakula nini saizi hapa nikiongea wewe unapenda kuvaa kuliko kula. Mambo yenyewe haya. Ngoja aje hapa nakwambia enda kuja kumkimbia mwanaume hatuamini.
Wewe ni mzuri. Nimekupenda. Kuhusu kufika huko chuo kikuu advance, mimi nitakusomesha. Utafika kote huko.
Hivi wewe wasichana wote hao waliojaa mtaani hapa, yaani hujawaona wote, lazima unifuate mimi?
Wewe jinsi ulivyokuwa mzuri na kipato chako cha Kisomali hicho. Yaani unanichanganya unajua. Yaani tena hasa ndo umetoka tusheni. Yaani ukiwa ndo umevaa nguo yako ile sketi yako ya shule ndio unakuwa chizi kabisa.
Sasa sikiliza, nenda katafuta wasichana wengine huko. Mimi ni mwanafunzi na nina ndoto zangu, yaani usinione nasoma hivi, nina ndoto zangu nimejiwekea kichwani.
Watu kusoma mpaka vyuo vikuu sasa hivi. Hawana kazi wamekaa. Wani mfanye mipango baadaye juu.
Kama wewe kwa nenda kachague jamaa wako, wapo wengi hawasomi. Kwa nenda kachukue msichana pia kuwa naye, nenda kamchukue mimi.
Napenda wewe. Nataka ufike mbali. Hiyo wewe unapenda.
Halo. Nani? Jamani jamani. Eh? Ah, umesema yule jamaa mweupe mweupe? Eh. Ah, jamani jamani, namjua, namjua. Ah, eh. Ah, kwa maana napenda kutongoza wanafunzi sana. Afu inakataliwa. Ah, namjua. Si yule jamaa anavaga nani? Anavaa shati nyeusi hivi. Yaani huyo mimi namjua. Hey, anapenda kunyoa pangi kama nani kama kiduku kama kinyonyoke. Ah, namjua. Ah, jamani jamani. Alafu nikwambie, yule jamaa alishawahi kufungwa. Alafu akalala na nyampala, mwenye zipu njo mbovu. Hiyo ni siri ya kambi. Hey, yani yule ana magonjwa ya kila aina. Ana kaswende, ana kibamia.
Kibamia ana ugonjwa. Ana kibamia, ana ukimwi, ana ukimwi. Ana magonjwa ya kila aina yani unayojua. Jamani jamani. Alishafunga miaka 30 yule nakwambia. Mimi namjua vizuri white white hivi, alafu sikijua. Yule alikuwa ni shoga.
Wewe. Wewe. Wazo naweza. Unanijua mimi? Unanijua? Wewe daktari. Wewe polisi.
Simu.
Mimi na kasani. Mimi na ukimwi.
Simu.
Sasa sikiliza. Zangu ule mtoto enda kulala wewe.
Jamani jamani.
Enda kulala wewe. Sasa ndio pole uko mwa. Sasa
Mimi hata siharibu simu tu. Simu tu jamani.
Simu nini?
Jamani, simu jamani. Njoo sasa kama unaniweza. Njoo mimi nataka nikuue. Njoo. Njoo unaniweza mimi jamani. Naua. Naua.
Wewe. Mbavu.
Oh, yeah. Na mpenzi wangu simuoni tafulani ani. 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 Vipi bibi wangu?
Yaani unakuja unajichekesha chekesha tu. Hayo magolo vaa nguo unazo nyingi kabatini, angalia magolo yavaa kwanza.
Baby. Hii mtindo wa kisasa ndio mtindo wa vijana wa sasa. Jamani jamani.
Mtindo wa kisasa mbona enzi yote hawavai kama hivyo?
Yaani hapo mke wangu wewe unataka shida yako Harmonize Mondi wavae ndio useme he mtindo mpya ndio mimi sasa nimewaanzia baba yao. Mtindo wa kisasa.
Hivyo kujiendekeza sio mavazi hayo.
Basi tuachane nayo. Yaani unajua bibi wangu, jua linachoma lakini haliwezi likachoma nyama. Kwa leo nilikuwa naua mtu. Nilikuwa naua.
Kakuzuia nani?
Mwanangu yuko.
We Shanaya. Shanaya.
Hey.
Shanaya.
Hey. Da. Yaani maji ni uhai lakini ukifa hawezi kukurudisha hai. Unavaje vaje wewe mtoto hivi? Unavaje vaje?
Sana vaa kama vava babake.
Sema atakuwa amelisi kwa mama yake huyo.
Mama yake ameshaona kuvaa kama hivyo.
Wewe, kwa nini leo hujaenda Maskonga? Maskonga. Kwa nini hujaenda?
Nasikiza kupangilia misomo.
Eti misondo.
Nimekaa hapa sioni hela. Sasa niende shule mimi nikafanya nini? Sipo hata nikae nyumbani kama hivi nini? Mavazi fulani hivi amazing.
Ndo aliyekuzaa wewe.
Ndo dharau unazozitaka hizo. Acha zikukute.
Ndo kweli. Ah, jamani jamani. Hebu sasa Kachu, umesema shida ni kwenda shule Maskongas. Hicho Kiingereza tumekisoma longas. Wewe hatari mimi. Kachukue hela kwenye suruali yangu. Kisha uende Maskongas. Ah, Kiingereza hatari. Delila. Ah, baby anakuwa.
Wewe mwenyewe mbona hamna hela na wewe? Mbona unazingua? Na wewe Babaja babaja tu hapa mna hata hela.
Mimi nakutamba. Eh?
Niletea tu. Ah. Unazingua mimi. Hela yenyewe ndio hii.
Ah, shatimba sasa mama.
Hela yenyewe ndo hii. Hii ndo hela yenyewe mambo akakuletea.
Ah, we. Ndio hiyo hela. Ndio hiyo hela. Ndio hiyo hela. Jamani naua. Jamani una Jamani naua. Jamani nachinja huku. Jamani napata kesi mimi. Napata kesi mimi. Napata kesi jamani. Mwanangu njoo.
Ana tabu huyu.
Kila siku nazionaga movie tu kwenye video, leo nimeziona live.
Umejionea mwanangu, na wewe usilisi akili za baba yako.
Mama we Rambo. Yaani sijui nikuite tu manajeri.
Yaani niwaambie sasa. Mwenzangu mume wake sasa hivi sana sweta jipya.
Wewe.
Na sister duo talionao.
Yaani mimi jamani, yani mambo mengine ni ya kushangaza kweli. Yaani hata na sweta jipya mpaka leo.
Na mwanamke mwenyewe aliweza kuvumilia bwana. Mpaka umri wote ule unakuwa na sweta jipya.
Yule mwanamke naye mshamba, nyie mnamuonaje? Kaingia mjini juzi yule. Wewe unaweza kukaa na mwanaume ana sweta?
Ila kweli siwezi mimi, hata wiki siwezi. Sikai naye.
Kwanza sweta lenyewe linakuwa chafu.
Kwanza anakuwa hata
Sweta la magamba hilo.
Ah,
Mayonezi.
Taratibu bwana, vipi bwana?
Kila mtu akujue kama unafanya.
Ndio, lakini wewe unajua kama unaumaga. Ndio bwana. Leo kuna
Mtoto mshojulikane.
sio mpaka jirani wewe kuna ufiche wewe.
Hatimaye nimerejea nyumbani.
Nyinyi mnacheka nini? Bibi mtama mali yetu wewe inakuhusu nini?
Sasa kinachochekesha kama chizi kaona jalala jipya kitu gani?
Wewe unataka tuone la zamani?
Mzima anavaa sweta.
Ni nini? Ni nini? Ni nini? Yaani nyie kazi yenu mmekaa hapo, kazi yenu ni umbea. Na ninasema hivi, leo nimefunga hivi mdomo. Leo siwaambii kama ametoka kutahiri leo.
Rafiki yangu hapa tumekaa kimya hapo na wewe bwana.
Sweta la mtumba hilo. Nimevuliwa sweta. Jamani wewe dada, na uzuri wote huo mbona kana sweta la mtumba?
Sasa ndugu yangu ufanya nini sana wewe bwana? Sababu tumekaa kimya hapo. Ushaambia kila ushaharibu kila kitu sasa.
Basi sisemi tena.
Ah, ushaharibu.
Wamesahau.
Ah.
Nilijua kabisa leo kuahidi hiyo nini siri uitunza amefeli. Hiyo ndio kazi yako umbea hilo.
Yaani muda wote bado ulikuwa na sweta.
Wewe na wewe unanicheka.
Achana na.
Ah, ngoja kwanza na wewe unanicheka. Sawa na sitangu shapita na wewe bisha. Wewe. Shapita na wewe bisha. Wewe ndio.
Mimi nipita na sweta.
Ila pongezi yako umevuliwa afadhali, maana kwa daa hii na joto hili bado uwe na sweta.
Sasa kumbe mnajipigisha kelele hapo, kumbe wenyewe
Wewe mimi sweta niliweke wapi?
Tuondoke mke wangu, tuondoke, tuondoke, achana nao.
Nimevuliwa.
Ndarudi baba umbea, ndarudi baba umbea.
Lakini na wewe unaongea nini? Bwana.
Kwani
Wewe naona unacheka na katikati, wewe unacheka na wewe.
Si una enjoy?
Kusema kweli, kusema kweli, kipenzi wa Mungu, mimi na mke wangu alipiga sawa, nampiga siku moja moja.
Sasa nawe kama una mke ndo nini? Kwani mkeo unamuogopa?
Mke wangu anapiga.
Sikiliza sasa nikwambie. Pepe. Unajua sasa hivi maisha ni shortcut.
Eh?
Maisha, katika maisha ukitaka kufaulu lazima upitie njia za shortcut.
Shortcut.
Unaonaje baby nikikutoa kafara? Nikutoe kafara ili tupate hela.
Tupate hela? Kama inaingia, una akili. Una akili. Unajua bwana, Yesu ni Bwana, lakini hajawahi kuoa. Kweli, kweli.
Lazima nikuue.
Unue?
Lazima ufe ili tupate hela nyingi.
Tupate hela.
Mkeo enjoy maisha mazuri, atembelee gari, nyumba safi kabisa.
Safi. Mazuri, atembelee gari. Kweli. Kweli nicho mambo na akili sana. Safi sana, safi sana. Na akili.
Ndio maana nakupendaga baby. Nikikushauri kitu haupingi.
Sikatai. Una akili sana.
Ndio maana nakupendaga.
Mume wangu, kumbe hii ndo kazi yako eh?
Ina maana hata siku ile kumtuma mtoto hela akaenda kutoa vitu vingine kule, kumbe kazi yako ndio hii eh? Nitulia nini wakati uko na pesa yangu?
Tulia nikwambie issue. Kuna issue.
Nishugana kunaambia mimi nikakuelewa kabisa.
Wote kimaisha mazuri. Hapa tuko na mchongo wa pesa.
Mkuu wa mchongo na mimi ndo ninautaka. Ngoja nikao niambie vizuri.
Mchongo ndo huu hapa. Tumtoe kafara mume wako ili tupate pesa nyingi. Tembelee gari ya kifahari, nyumba nzuri, au taki shogangu maisha mazuri.
Nataka shoga yangu.
Nyumba nzuri. Sasa mchongo ndo huu hapo shoga yangu.
Nataka.
Tutoe kafara ili tupate maisha mazuri, tuenjoy nini?
Hadi wewe mke wangu. Yaani nyewe mnadhani mimi hamnazo. Kipo tuna kipo. Kama mimi. Nitoeni na nyie, na mimi nifaidike. Oko.
Ah, kumbe umetushtukia eh?
Oh, no, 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 no.